Hadharani shairi na watolea, nina machache rohoni ambayo yanisumbua. Kichwani sikilizeni chabari na wasomea. Wananchi tusitoroke sensa tujiandikishe. Mimi nipo mlemavuni, sensa nimekubalia, japo dunia sioni, sensa nimeipokea. Nisiitwe msibani wakati ninapumua. Wananchi tusitoroke sensa tujiandikishe. Wananchi na waombeni siku ikishafikia, tusiende makazini siku kuipuzia. Tutulie majumbani siku kuizingatia. Wananchi tusitoroke sensa tujiandikishe.
Mohamed Rashid Mkwanda, kwanza nikupongeze sana kwa utunzi mzuri wa shairi hili.
Amina. Amin.
Mimi ninayezungumza na wewe ni Mheshimiwa mbunge wa viti maalumu, naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa mkoa wa Ruvuma.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Mkoa wa Ruvuma una wilaya 5.
Ndio.
Miongoni mwa wilaya inayojumuisha mkoa wa Ruvuma ni wilaya ya Tunduru.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeanza ziara yangu toka juzi.
Ndio.
Leo hii ni kata ya 18, ni kata ya 19. Kwa hiyo kufikia hii leo nimeweza kufika hapa kwenye hiki kijiji cha Legeza Mwendo.
Legeza Mwendo.
Sasa nataka kujua, kwanza nikupe pole sana kwa hii hali ya ulemavu.
Asante.
Lakini huu ulemavu ulipata lini?
Ulemavu huu mimi nilipata tangu kuzaliwa.
Tangu kuzaliwa wewe hujapata kuona dunia?
Ndio kama nilivyosema kwamba dunia sioni kwenye shairi.
Una mke?
Sina mke.
Aha, sawa, pole sana.
Asante.
Lakini pia nataka kujua wewe ulisikia wapi habari ya sensa? Manake umeieleza vizuri sana.
Sensa mara kwa mara huwa naisikia maredioni, kwa sababu sensa kwa kila baada ya miaka mingapi inabidi watu tuhesabiwe ili tujulikane kwamba tupo watu kadhaa. Sasa wale hata wale wanaona kutoka wale basi serikali wanaiumbisha. Inawezekana tukajiandikisha watu 20 wakatoka watu 1000. Sasa bajeti serikali haiwezi kuwapangia bajeti watu waliokufa. Serikali inawapangia bajeti watu waliokuwa wazima ndio watu 20. Sasa matokeo kitu cha watu 20 wakale watu 300, kwa hiyo itawezekana? Jambo ambalo haliwezekani.
Vizuri sana. Sasa nataka kujua unasaidiwa na nani? Maana yake katika hali hiyo utahitaji kupata huduma ya chakula, kupata huduma ya namna hata ya kuelekezwa, huku ni msalani, hapa ni sebuleni, hapa ni chumbani mahali pa kulala. Unafanyaje?
Mimi dadangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, nina akili ya kuzaliwa nayo. Kwanza hata kupika najipikia mwenyewe. Ile chakula ninasaidiwa na wananchi yoyote aliyokumbuka.
Aha, kwa hiyo sasa unawezaje kujua na pale naenda kuchota maji au nini?
Maji yapo bombani pale ndio kwa sababu ilipo karibu.
Aha, umeshawahi kutembelewa na watu wowote labda wa kuweza kukupa msaada na nini?
Msaada wa aina gani?
Labda pengine wakakusaidia kwa namna moja nyingine, labda kukusaidia pesa za kujikimu na nini.
Pesa za kujikimu hapana.
Lakini nakupongeza sana kwa kipaji hicho ambacho Mungu amekupa. Wako wengine ambao wanaona kabisa, wana macho, wana nguvu, lakini hawataki kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Wanataka waishi kwa kuombaomba. Kwa hiyo ninakupongeza sana sana sana. Lakini mimi kama mbunge nimeguswa.
Ndio.
Ninajua kabisa viko vifaa ambavyo wanatumia watu wasioona.